Leo kuja kwenye uzinduzi wa album ya Harmonize.
Najisikia faraja, najisikia kwanza nashukuru kwa kupata mwaliko, lakini pia naiona pia game yetu, kwa sababu kuna kipindi swala la uzinduzi wa albums na kazi za pamoja kama EP nini tulikuwa hatuzifanyi sana. Watu wengi walikuwa tunatoa single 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 single.
Okay.
Kwa hiyo kuona mwamko wa utoaji wa album na EP ambavyo kama inafanyika sasa hivi ni kitu kikubwa ambacho kinatuamsha hata wengine ambao tulikuwa na ngoma ambao unaona kabisa, mbona mimi naweza kutoa album msimu huu au nini, lakini naogopa kuona mwitikio utakuwaje ama namna gani naweza nikapata return katika kile ninachokifanya, lakini nimeona msukumo umekuwa ni mkubwa kwa hata mashabiki pia wanaamka kuona kwamba wasanii sasa hivi wanatoa album. Yeah.
Nenga bana, corona haijafika Tanzania, alafu tumekuona umekuwa kama Wachina ambavyo unavaa. Inakuwaje mzee? Kwa nini?
Kwa nini wewe unasema corona haijaingia Tanzania, unajithibitishaje? Kwa sababu
Bado Mheshimiwa Rais alisema haiwezi kufika kwa sababu ameweka ulinzi wa kutosha.
mimi nimeamua kujali kwa upande wangu, kwa sababu kama umesikia Kenya na Kenya na sisi tunashare mipaka mingi, na sehemu kama hii kuna watu wengi wametoka nchi nyingi mbalimbali, sehemu tofauti, na ni kama inavyoitwa Afro East. Kwa hiyo kuna watu kutoka Afrika Mashariki na sehemu zingine.
Okay.
Yeah.
Na Nenga bana, tulisikia kwamba kuna maandalizi ya harusi ya wewe na Nandy. Kuna ukweli katika hilo?
Mimi ndo nasikia kutoka kwako.
Hakuna kitu kama hicho kabisa.
Bado sijasikia.
Bana.
Yeah.
Lakini kupitia Instagram ya bwana dada Nandy aliposti tarehe akaweka na picha yako mzee, kitu ambacho mpaka leo hii watu hawajapata majibu. Labda wewe unaizungumziaje hiyo caption ya tarehe na picha yako kwa pamoja?
Tarehe inaweza kufanyika vitu vingi. Inaweza ikawa tarehe ya uzinduzi wa album ya pamoja, uzinduzi wa wimbo mwingine wa pamoja. Ni vitu vingi, ni artist, mimi ni artist, so kuna vitu vingi sana vinaweza kufanyika. Kwa hiyo wewe just mark the date, ishikilie ile tarehe, unaweza kuona kitu gani kinaweza kutokea ikifika hiyo wakati.
Au labda mwenyewe kwa upande wako hujafikiria labda kurudiana naye na nini vitu kama hivyo?
Ikiwa niko tayari au na sasa hivi niko single. Kwa hiyo nikiwa kwenye mahusiano kama nina yeye au na mtu mwingine nitakwambia. Wala sio jambo la kuficha.
Nenga, unamzungumziaje Harmonize na hii album ambayo anaenda kuachia usiku wa leo?
Ni msanii mkubwa, amefanya kitu kikubwa, so nampongeza. Kikubwa nimpongeze, nampongeza pia Lulu Diva na watu wengine ambao wamefanya vitu vya namna hii, EP albums, na pia naitia nasema wito kwa wasanii wengine kama mimi ambao bado hajafanya hili jambo, ni wakati wetu sasa, kwa sababu kama Harmonize ana muda mrefu sana kwenye game na anafanya vitu kama hivi, so sisi inabidi tuone kama mimi mbona kama nimelala hivi. Yeah, kwa big up kwake, big up kwa management yake na timu nzima kwa kuona ni jambo kubwa sana. Albamu ya nyimbo 18 safi.
Umepata kusikia ngoma yote ambayo iko kwenye album tofauti na Uno na Hujafunua?
Yeah, nimesikiza nyimbo kadhaa, sijamaliza yote, ila nimesikiza nyimbo kama 4 ama 5.
Unaweza kutugusia kidogo hii nyimbo gani hizo?
Unazungumziaje hizo?
Nyimbo ambayo mimi nimeipenda zaidi ni ambayo amefanya Mr Blue, inanimaliza. Nimependa the way alivyofanya, ni wimbo ambao nimewahi kusikia zamani, wamerudia upya, wamefanya kitu kizuri. Mr Blue amechana vizuri. Kwa hiyo nimeona ni combination nzuri sana. Nyimbo ya Harmonize na Mr Blue ni moja kati ya ngoma kali mpaka sasa ambazo nimesikiliza.
Okay. Nenga unafanya vizuri sana. Pengine unahusika kwenye hiyo album.
Hapana, sijashiriki kwenye kazi yoyote so far.
Juzi kati bana, kwenye birthday ya Mwana FA uliposti na ukaandika kwamba ni mmoja wa watu wenye mchango mkubwa sana kwenye game yako.
Wanasema.
Kabisa.
Siri nini kwa Mwana FA na wewe ambayo yupo Tanzania wajua?
Mwana FA ndio msanii wa kwanza kuchukua kazi yangu mimi kuipeleka kwenye idara ya mziki ya moja ya redio, kwamba bwana kuna kijana anafanya na nini, na kutokea hapo vitu vingine vikawa history. Kwa hiyo nyuma ya carpet Mwana FA alikuwa anafanya kazi kubwa sana kuhusiana na kazi zangu, na pia ni mtu ambaye alikuwa anatumia muda wake kunishauri, kunishawishi, na nilikuwa nampa pia kazi ya kusikiliza, kupitisha nyimbo hii, hapana hii sawa, hii ya mpaka sasa.
Nafasi ya TID ikoje na mwenyewe?
TID ndio mtu ambao alifanya mimi nikaweza kufanya kazi na Aziz. TID alinisign Rada Entertainment, alihakikisha tumefanya kazi kama Ra ligi ndogo, na alinichukua kama msanii wake kwenye lebo yake. Kwa hiyo TID ana mchango mkubwa pia sana sana kwenye sanaa yake, kwa sababu toka tunaanza video ya kwanza tulifanya timu yetu pamoja ya. Bana.
Nenga, cha mwisho Nenga, cha mwisho.